لا بد من فجر يحيي. ومهما طال.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Karibu tena kwa mara nyingine ili upate kusikia fatwa ya wana wa chuoni wa Kiislamu. Je, yafaa kuweka pesa zako benki za riba? Ikiwa hakuna benki kabisa ya Kiislamu ambayo haijihusishi na riba kabisa, nchi unayoishi ndani yake, mji unaoishi ndani yake, hakuna benki ambayo haijihusishi na riba, mabenki yote ni mabenki ya riba, na wewe una mali chungu nzima nyumbani kwako. Wanawachuoni wa Kiislamu wanasema ikiwa hakuna benki ya Kiislamu, benki zote ni za riba, akaunti zote ni za riba, na wewe una mali nyingi ambayo unaihofia mali hiyo kupotea, kwa sababu mali ikipotea kwa uzembe wako utaulizwa. Thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, kisha siku hiyo ya Kiyama mtaulizwa juu ya neema mbalimbali za Mola wenu, na Allah atakuuliza lan tazula qadama abdin yawma alqiyamah hatta yusala an arba'i khisalin minha wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqah. Allah lazima atatuuliza. Ikiwa unahofia mali yako, wanasema wanawachuoni wa Kiislamu, weka pesa yako katika hiyo benki ambayo ina riba kwa dharura. Wadharuratu tubihu almahdhurat. Dharura wakati mwingine katika sharia kuna milango ya dharura kwa mujibu wa wanawachuoni wa Kiislamu, na mlango huo ufunguo wake hana kila mtu, wanao wanawachuoni wa Kiislamu. Unapotaka kuchukua dharura hiyo, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wanawachuoni wanaruhusu ikiwa unahofia mali ile ni nyingi, nyumbani kwako itapotea, au nyumbani kwako italiwa na wadudu, nyumbani kwako utakapoweka inaweza kuhatarisha hata maisha yako, ukaingiliwa na majambazi na wakakuua. Ya ayuha alladhina amanu khudhu hidhrakum, enyi mlioamini chukueni tahadhari. Allah anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msizipeleke nafsi zenu katika maangamizi. Kwa dharura hiyo, peleka pesa zako katika benki ya mariba. Sasa uwe makini na kiwango chako cha mali ulichoweka na kile kinachosalia au kinachoongezeka na kinachozidi. Na kila kinachozidi, wana wachuoni wa Kiislamu akina Ibn Uthaymin na wengine wanasema ya kuwa usiwaachie wale watu wa benki, igomboe, ichukue ile pesa iliyoongezeka kwa mwezi, kwa mwaka. Ujue pesa zangu zilikuwa milioni 200 na kwenda kuangalia salio na kuta 202, milioni 2 nzima imeongezeka. Hiyo ndio riba yenyewe ya ziada uliowekewa na watu wa benki. Itoe ile milioni 2, utaipeleka wapi? Ukaichoma moto? La, ni haramu, ni riziki halali ya Allah. Asli ya mali ni mali ya Allah na asili ya vitu ni halali, isipokuwa mpaka ije dalili itakayoharamisha jambo lile. Kwa kuwa ni riziki na ni mali, hutakiwi kuichoma moto wala kuitupa baharini wala kula wewe mwenyewe ni haramu kwako, wala kumpa mtu wa benki. Baadhi ya Waislamu wanaacha mali yao zinazozidi kwenye mabenki kwa kisingizio ya kuwa mimi ni Muislamu, Uislamu umenikataza kuchukua mali ile. Wanachukua watu wa mabenki, wanatumia katika namna iliyo mbaya kabisa. Na ndio maana leo hii Waislamu wamestuka na kugundua ya kuwa mali zile zinajengewa mabaa, makasino, hata makanisa hununuliwa mali zile kwa kutumia mali zile silaha mbalimbali za kuangamiza Waislamu wenyewe. Unaambiwa ichukue, sahibu hadha almal majhulun, mwenye mali hiyo ni mtu asiyejulikana, lakini anajulikana ni mafakiri wa Kiislamu, ni maskini wa Kiislamu. Ulamaul Islam wanaruhusu mali ile ukaitoa katika milango ya kheri. Al-Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin anasema yajuzu hatta fi binai almasajid, inajuzu hata kujengea misikiti.
Nakupa fatwa yake yeye kama yeye, huenda wakawepo wengine wakakataa hilo, lakini mahalu shahid, mali ile waweza kuifanyia jambo lolote la kheri, kujengea barabara, kuwajengea watu hospitali, kuwajengea watu visima, kusaidia Uislamu, kwa sababu mali ile ni haramu kwa watu maalumu na ni halali kwa watu maalumu, kwa sababu asili ya mali ni mali ya Allah na waja ni waja wa Allah. Peleka kwa waja wa Allah mali za Allah, wa atuhum min mali llahi alladhi atakum, na wapeni katika mali ambayo Allah amekupeni. Lakini wakasema wanawachuoni, usitegemee kama utalipwa malipo makubwa kama vile ungelipwa katika mali yako ya halali. Yani shilingi 100 ungeitoa katika mfuko wako wa halali, malipo yake ni makubwa kuliko ile pesa ya riba ambayo umeigomboa ukaipeleka kwa mtu. Utalipwa kwa kile kitendo cha kusai kwako, kwa kile kitendo cha kufaiti kwako ya kuigomboa, ili isikuchome wewe, isichukuliwe na watu wa benki wakafanyia vitu vya haramu, ukatafuta wahusika ukawapa. Hii sa'i uliyofanya haitopotea, Allah atakulipa, lakini si sawa na mali yako ya halali ambayo ungelitoa. Na vile vile wakasema ulama ulislami wal muslimin, hiyo pesa utakayotoa isiwe sababu ya wewe kukuzuia usitoe sadaka au zaka. Baadhi ya watu wanakwambia, juzi tu nimetoa milioni 20, ni za riba hizo, hajatoa yeye, kaenda kazitoa kwa maslahi yake, asiunguzwe na Allah. Kwa hivyo ikifika muda wake wa zaka anagoma kutoa zaka kwa kisingizio juzi katoa. Ile sio mali yako, ile wewe ulipeleka kwa maslahi yako, isichanganyike na mali yako, usiwachie watu wa benki, usile wewe, umepeleka kwa wahusika. Haki ya Allah, wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, lazima iwepo pale pale. Ama sasa hivi alhamdulillah, dunia inapanuka na huenda ukapata bishara njema ndani ya mwaka huu 1434 ya Kiislamu na 2013 ya miladia, ukasikia hata baadhi za nchi za Kiulaya za Kimagharibi wakikaribisha mabenki ya Kiislamu. Hata Afrika yetu hii, ukija Tanzania, alhamdulillah, hivi sasa tuna mabenki mwanzo mwisho ni mabenki ambayo yanaendeshwa kwa Uislamu, na sio kwamba vitengo vya Kiislamu. Benki nzima inaendeshwa kwa mujibu wa Uislamu. Hakuna tena dharura kuweka mali yako katika benki ya riba. Ile ilikuwa ni zamani. Sasa hivi tumeendelea alhamdulillah, na mabenki ya Kiislamu yapo. Riba ni kitu kibaya sana, ndugu yangu Muislamu. Pokea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo ameipokea al-Imamu Ahmad katika musnad yake, ni mjaladi wa pili, hadithi nambari 363. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ataitu lailata usriya abi ala qaumin butunuhum kalbuyuti fiha alhayyat tura min khariji butunihim faqultu man haulai ya Jibrilu faqala haulai akalatu arriba waliyadhu billah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema usiku wa Isra na Mi'raj, kuna pahala nimepitishwa, nikapita pahala nikakuta kuna watu wana matumbo, yani kama kitambi. Hamna mwenye kitambi duniani kama huyo, tumbo lake kubwa kama nyumba. Butunuhum kalbuyuti, ni makubwa kama majumba. Kuna mtu ana tumbo kubwa kama jumba? Hicho ni kitambi cha ajabu kabisa. Ndani kuna nini? Kuna majoka ndani ya tumbo lake. Fiha alhayat. Mtume Isra na Mi'raj anaonyeshwa watu wana matumbo makubwa kama majumba. Matumbo hayo ndani yake kuna majoka. Tura min khariji butunihim, majoka hayo yanaonekana ukiwa nje tu, ukimtazama tumbo lake unaona. Leo mtu ukitazama tumbo la mwenzako huwezi kuona kilichomo humu ndani, hata kama ana kitambi. Yale mafuta huwezi kuyaona, chakula alichokula huwezi kuona. Lakini walaji wa riba matumbo yao ni makubwa siku hiyo, alafu kuna majoka, alafu bahati mbaya majoka yanaonekana na watu. Mtume hilo likamstaajabisha, akamuuliza Jibril, akamwambia man haula, hawa ni nani na kosa lao ni nini? Faqala Jibril, Jibril akasema haulai, hawa akalatu riba, ni walaji wa riba. Ukitoa riba wewe ni katika hao, Ukipokea riba ni katika hao. Kuna baadhi ya watu wanakwambia mimi natoa tu siku zote sipokei, na hakikisha sipokei na sili kitu cha riba, mimi natoa tu. Mtoaji, mpokeaji, mwandikaji wa mikataba ya riba, shahidi wa riba, wote wamelaaniwa, wote ni sawa tu kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam al-Bukhari amepokea hadithi katika sahihi yake, ni hadithi nambari 2085. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam usiku wa Isra na Mi'raji alipitishwa katika mto wa damu, mto wa damu. Maajabu haya, sikiliza vizuri. Mto huo wa damu, kuna mtu mmoja anaogelea ndani ya mto wa damu, mwingine yuko pembezoni mwa mto. Huyo anayeogelea anazama, anaibuka, anapiga mbizi kweli kweli ndani ya mto wa damu, alafu anafika ukingoni pale mlangoni mwa mto, nchi kavu, hatoki, anafungua domo lake kama mamba. Na yule aliyekuwa pembezoni mwa mto kama mlinzi wa mto, yeye kazi yake ni kukusanya mawe makubwa kabisa, mawe makubwa kabisa. Akishafika yule anayeogelea kaogelea vya kutosha, anakuja ukingoni mwa mto, anafungua domo lake, na huyu anamrushia mawe makubwa kabisa, anameza yale mawe, alafu anarudi tena kuogelea, na huyu anaenda tena kutafuta mawe, anakusanya. Hivyo hivyo Mtume akashangaa, nani hawa? Mbona maajabu, mto wa damu, alafu mtu anaogelea, alafu anakuja ukingoni, analishwa mawe, alafu anarudi tena, mpaka lini? Akaambiwa ila masha Allah, mateso hayo mpaka Allah atakapotaka, sijui yatadumu miaka mingapi. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin, na siku moja tu mbele ya Mola wako ni sawasawa na 1000 kwenu nyie. Siku moja mbele ya Allah huko akhera sawasawa na 1000 huku. Kwa hivyo akiambiwa tu siku 10 tu atapewa adhabu ile, manake miaka 10,000 itabidi awe anaogelea kwenye mto wa damu na huko anamezeshwa mawe. Nani hao? Jibril anaulizwa, anajibu kasema hawa ndio walaji wa riba duniani. Na hili lisikushangaze zaidi, kuna hadithi nyingine ambayo itakushangaza zaidi iliyopokelewa na al-Imamu al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman, ni hadithi nambari 5523. Anasema Anas ibn Malik, khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhata yawm fadhakara ar-riba wa a'zama sha'nahu au 'azzama sha'nahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alitutolea khutba. Katika khutba hiyo akaigusia riba na akatufafanulia ubaya wake na uzito wake. Waqal, na Mtume akasema, inna ad-dirhama yusibuhu ar-rajulu min ar-riba a'zamu 'inda Allahi fil khati'ah min 36 zanyah yazniha ar-rajul, la hawla wala quwwata illa billah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema sumni moja, shilingi moja, riali moja, dirham moja, paundi moja, dola moja anayoipata mtu kwa njia ya riba mbele ya Allah ni zito na ni kubwa kuliko mtu atakayezini mara 36. Subhanallah, atakayezini mara 36 huyo hamfikii kwa ukubwa yule aliyepata shilingi moja tu ya riba. Bado tu ndugu yangu utaendelea na riba baada ya kusikia makemeo mazito kabisa kutoka kwa mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya ubaya wa kutaamal na kuendelea na riba. Lakini pamoja na haya yote, lazima ujue kwamba dunia ni pahala pa kupita. Haya yote uliyoyachuma utayaacha. Hiya alqana'atu fahfadhha takun malika law lam takun laka illa rahatul badani fanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Kukinai ndugu yangu, tamaa tuache ndugu zangu. Tamaa ndio inampelekea mtu apate mali ya haraka na yeye aitwe mzee bosi katika matajiri, apate heshima duniani.
Alimamu Shafii anasema hiya alqanaa, kukinai ndiyo inshu, kukinai ndiyo ufalme, kukinai ndiyo utajiri. Kutosheka kutokana na yale aliyokupa Mola wako ni utajiri kuliko utajiri wote unaojua wewe. Fahfadhha, shikamana na kukinai. Takun malika, utakuwa mfalme wewe. Lau lam takun laka illa rahatul badani, lau hata kama Allah hajakupa chochote katika dunia hii isipokuwa raha ya mwili wako, hauna matatizo ya figo wala moyo wala ya maini wala ya presha wala ya sukari. Allah tuepushe na magonjwa yote haya. Mimi ninayekusemesha na wewe unayenisikiliza, tuseme amin. Kisha akasema Alimamu Shafii, lau lam takun laka illa rahatul badani, ikiwa Allah hajakupa isipokuwa raha ya mwili, tumshukuru kwa hilo. Fandhur liman malaka dunya biajmaiha, mwangalie yule aliyomiliki dunia kwa kila kona, kila kitu anacho katika dunia hii. Siku atakapoondoka, hal raha minha bighairi alqutni walkafani, ataondokana nini zaidi ya pamba na sanda? Ad-dunya saa ij'alha ta'a, an-nafsu tamma'a awidha alqana'a. Hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
دربنا ومهما طال دربنا، ومهما طال دربنا، لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين. ومهما طال.